Tripoli. Anaweza kutupa tathmini ya mchezo aliuonaje na anaiona nafasi ya Simba kufuzu kwenye hatua ya makundi?
Bahati nzuri mchezo watu wote wameuona. Mimi sipendi kuwahadithia kitu ambacho wamekiona watu wote.
Ulikuwa kwenye field lakini.
Yes, nilikuwa kwenye field, labda mambo mengi mimi nimeona tofauti yaliyokuwa pembeni, lakini kwa ndani ya uwanja nimeona Ahli Tripoli ni timu nzuri. Simba hawapaswi kufanya mzaha, hawapaswi kuamini kwa sababu wako nyumbani tayari wameshinda. Ni timu ambayo inaweza ikajirekebisha na ikafanya vizuri, na kwa mimi nilivyoangalia wanakosa match fitness, hawakuwa na mechi nyingi za kucheza, lakini ni timu ambayo ina wachezaji wazuri na wamewekeza, wanataka kuleta mabadiliko ya soka la Libya, especially wakiangalia timu za wenzao, especially zile zinazotoka Benghazi zinafanya vizuri tofauti na Tripoli. Sasa kwa Tripoli pale Ahli ndio inategemewa zaidi kuliko Hilali. Sasa wao wanataka wafanye vizuri zaidi. Kwa hiyo ni kitu ambacho nafikiri Simba wanataka wakichukulie kwa ugumu au kwamba watakutana na timu tena ambayo inaweza ikawaharibia sherehe yao. Kwa nini? Level ya wale unaweza ukasema ni level ya Champions League. Na hata ukiangalia ugumu wa mechi wanaocheza Simba unaweza ukaitofautisha ukaiona ni bora zaidi kuliko mechi nyingi za Champions League. Kwa hiyo kama watakuwa serious basi ninaamini wataweza kufanya vizuri, lakini kama hawatarekebisha yaliyotokea Libya watakuwa katika wakati mgumu, na especially kwa wachezaji wa Simba wengi hawakucheza kwenye ile level ya kuonyesha kwamba wana ukubwa unaofanana na mashindano. Sasa lazima wajipange kwa sababu watakapokuwa nyumbani waweze kufanya vizuri. Lakini nyongeza kwa mashabiki wa Tanzania, ukiangalia mashabiki wa Ahli Tripoli, ule uwanja unaingiza watu, ulikuwa unaingiza watu 40,000, baada ya ukarabati ukawa unaingiza 45,000, lakini siku ile waliingia watu 50,000 na 60,000, maana yake wamezidisha zaidi ya watu 5,000. Walikuwa na hamu ya kuingia, ndo mechi ya kwanza imekuwa sold out baada ya miaka takriban 11. Sasa nini ambacho utakiona wakiwa uwanjani wanashangilia, wanaonyesha kabisa wamekwenda kuisupport timu yao. Mashabiki wengi wa Dar es Salaam kwenye hizi timu zetu zote wanasubiri goli, wanasubiri chenga, tobo, kanzu ndio washangilie kwa nguvu.
Ndo washangilie.
Kuna haja ya kujifundisha namna ya kuwa uwanjani kwa wingi na kuisupport timu yao.
Tumeongea na kocha Fadlu Davids akizungumzia kikosi chake na namna ambavyo amejipanga kuelekea mechi ya marejeano. Lakini kubwa alichokisema kwangu, nilichokinoti kwake ni wachezaji wake anaona wengi hawana ile experience mashindano ya kimataifa hasa kwenye kombe la shirikisho kama Simba inavyoshiriki. Endapo Simba isipofuzu, nadhani hiyo inaweza kuwa ni excuse kwa kocha.
Simba hawana excuse, iwe experience, iwe uchovu, iwe ufupi, iwe urefu, hawana experience. Wanachotakiwa ni kufuzu mbele ya mashabiki wao, kusonga mbele. Kwa ukubwa wa Simba namba 7 Afrika, kutolewa kwenye hatua ya kwanza kwenye kombe la shirikisho halitakuwa jambo zuri tena mbele ya mashabiki wao.
Ya kwanza.
Hili wanapaswa waliweke kichwani, kwa sababu ukiangalia Simba kilichowafanya wakapata sare ni ile fight, kwa sababu mechi haikuwa nyepesi na wanapaswa kupongezwa kwa hiyo. Lakini hapa natakiwa wachanganye vyote, fights, lakini pia ubora ambao utaweza kuwaondoa Ahli wakiwa ugenini, kwa sababu ni timu ambayo ikashinda hata ikiwa ugenini. Na utaona kule ni sare ya bila bila, hapa wao wakitangulia kufunga tu maanake ni mlima mrefu sana kwa Simba. Kwa hiyo hiyo experience ndio nilichosema walishindwa kucheza kikubwa. Kwa maana yake baada Simba wanataka watafute experience, lakini wakiwa wamefuzu. Wataipata wapi sasa wakitolewa sasa hivi? Wataipata wakiwa kwenye makundi, wanaendelea kucheza mechi nyingine. Na safari hii unajua kuna ile measurement ya watu inafanywa kwamba wanaangalia na Yanga walifuzu, walikwenda, ya Yanga ilishapita, imeshakuwa historia. Simba watakiwa waangalie ya kwao na timu wanazokutana nazo wao. Sasa safari hii ukiangalia angalia kwenye Confederation Cup, utaangalia timu nyingi zile ni zilizokuwa zinaonekana ni bora zaidi kwenye Champions League, sasa hivi ndio zipo kule. Kwa hiyo Confederation Cup ya safari hii sio mchezo, na Simba ile pressure kama ameweza kuimudu ya kupigwa chupa sijui kama nafikiri nimeelezea mimi nafikiri kwenye mitandao ya kijamii kuna mtu mmoja kwa anamuita mwanaharakati. Yaani yule anapita katikati ya benchi la Simba mara anaenda anakaa kwenye benchi lao. Yaani nilisema hata ile Ndondo Cup ya Shafii ilikuwa inaandaliwa bora zaidi kuliko mechi ile ya Confederation Cup. Pressure ilikuwa kubwa sana, kupigwa chupa za mawe. Sasa hapa nyumbani upigwi chupa, ufanye kitu chochote. Mimi ninaamini Simba hawana excuse. Kinachotakiwa wafuzu, ikiwezekana. Yaani ikiwezekana hata kwa bao la ugoko.
Alafu baada ya pale ndio ataanza kufuatia mambo mengine. Asanteni sana.